Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kitambo kidogo nimeweza kukuletea taarifa kutokana na chopa ya KDF ambayo imeweza kuhusika katika ajali mbaya West Pokot. Na mtazamaji, hivi sasa habari ambazo zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni ya kwamba imeweza kubainika kwamba baadhi ya watu waliokuwa katika chopa hiyo ni KDF boss ambaye ni CDF Ogolla ameweza kutoka salama kwa ajali hiyo, bali ameweza kupelekwa katika RTS Eldoret kwa ajili ya kupata matibabu ama huduma za kwanza kutokana na ajali hiyo mbaya ambayo imeweza kutokea West Pokot. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, baada ya Wakenya kusikia taarifa kuhusiana na chopa hiyo iliyokuwa imeweza kumbeba CDF Francis Ogolla, wameweza kudai ya kwamba endapo yuko salama, kwa kweli ni habari njema kwa Wakenya, kwani sote tunafahamu kwamba aliweza kufanya kazi njema chini ya uongozi wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na pia jukumu alilonalo hivi sasa. Kwa kweli Wakenya wengi wameweza kufurahishwa na habari ya kwamba ameweza kupelekwa katika RTS Eldoret kwa ajili ya huduma za kwanza baada ya chopa hiyo ya KDF kuhusika katika ajali mbaya West Pokot. Na kwa kweli mtazamaji, ni habari njema licha ya kupata majeraha madogo kutoka kwa ajali hiyo.